Wacha niseme katika hii mpango hasa inahusika na maneno ya kuangalia maneno ya mazingira. Mazingira number one, upandaji wa miti. Vijana wameungana kwa vikundi, kwa hivyo wakipatiwa hii pesa wanaweza kuanzisha vitu kama nurseries, ambayo pia inakuwa ni kama kitu ambayo inakuwa ina generate pesa, kwa sababu wakifanya nurseries na wauze hiyo miti, unakuta wanapata nini? Wanapata pia ajira. Jambo la pili pia wanahusika katika maneno ya usafi ya miji. Unajua maneno ya solid waste, uchafu ambao ni ngumu kutoa, plastic na vitu kama hizo imekuwa ni shida. Kwa hivyo pia maneno ya recycling ni programu nyingine ambayo tumeanzisha kupitia hii mradi ambao wanaokota takataka wakaconvert kwa kitu ambayo inaweza tumika kwa njia ya maana. Unaangalia hata ni kitu kama organic, mboga zimeoza siku hizi watu wanaokota na wanaweza kutengeneza vitu kama wadudu, wanalisha, wanalea wadudu ambao wanakuwa pia ni chakula ya kuku. Na kama ni plastic, kuna vile wana convert pia wanauza ikiwa kama waste, na pia inatengeneza vitu tofauti. Machupa siku hizi inaweza kuwa recycled na inafanya vitu vingine ambayo iko na dhamani na ambayo inaweza kuwa na hela. Kwa hivyo jambo la tatu nimesema ni maneno ya forestation, upandaji wa miti ambao ni ya matunda na pia miti ambayo inalinda misitu, ni mazingira yetu, kama ni miti ya mbao, kama ni miti pia fruit tree. Kwa hivyo hiyo ndio mpango iko ambao tunaendelea nayo, na hiyo pesa waweze kuchunga, ndio pia vile, kwa sababu vile wana manage hiyo pesa vizuri, vile wanaichunga vizuri, ndio pia the sponsor pia ataendelea kuongeza. Kama ndio ile tulianzia nayo mwaka uliopita imeongezwa mara mbili. Tunasema ni jukumu sasa kwa sana ya watu ambao ni vijana, because the future is in the hands of vijana. Na hiyo vijana sasa we want to nurture them from very high level, kama ni primary level where you have hii vikundi za zinafundishwa maneno ya agriculture, even from secondary schools, day schools, even primary school we want to start encourage, tunajaribu ku encourage ndio vile wanakuwa pia wakiwa katika hiyo gari ambayo inafikiria maneno ya vile hii mazingira imekuwa ni changamoto na tungependa kurekebisha. Kama umeona juzi unakuta imebadilika hali ya anga, unakuta mvua hujui itanyesha lini, eh? Na ni kwa vile tumeinterfere na mazingira yetu sisi wenyewe.
Ambayo siku ya leo tumeweza kupokea vikundi mingi zimepokea pesa. Sisi wenyewe tunafurahi ya kwamba hii pesa itatusaidia, maana tuko na mradi ambao tunataka kuanzisha ya blood donation, that blood initiative. Tunataka at least, maana watu wengi wameangalia mambo ya climate change na kwa ubari mambo ya kupanda miti, kutengeneza gabions. Sisi tuko climate change iko na shida ya kwamba unakuta kuna magonjwa mingi siku hizi ambayo imeibuka. So unapitia wagonjwa pale hospitalini wanahitaji damu. Sisi wenyewe tumeamua ya kwamba hii pesa tunaenda pale tuanzishe huu mradi. Tumeongea na mmoja wa ambaye ni blood drive wa Mount Kenya region ili akuje tuwezeshe ku donate blood pale Chicago, ili hii damu iweze kusaidia binadamu kwa hii Embu County. Not only in Embu County, we are still working, we are still aiming many counties at least we be able to save lives. Kila mtu aweze kujua sisi wenyewe, si lazima tugojee kwenda pale hospitalini kutoa damu wakati tumeitishwa damu, lakini ni vizuri sisi wenyewe tutoe damu hata kama hatujaitishwa damu, ili wakati mgonjwa amepata pale magonjwa, hakuna haja ya kuita watu wakuje watoe damu huo wakati ambayo ile damu tunajua ya kwamba damu ukitolewa damu siku ya leo haitatumika siku ya leo, itaenda iko na muda itachukua ili ile damu iweze kuja kuwekwa kwa binadamu. Unakuta wa binadamu wengi wanakufa, yes, mshatolewa damu, lakini ile damu itawasaidia. Sababu ni gani? Mimi hakukuwa na damu, ni kweli hakukuwa na damu, lakini tungekuwa tushatoka sisi vijana tushatoa damu, damu ingekuwa ishaenda pale skrini. So ni haja tu kuja unaitana, unasema ya kwamba kuna mgonjwa wako.
Sisi tumeweza kubenefit na 150,000 na ni mara ya pili tuna benefit kutoka kwa hiyo grant ya Climate Action Fund, na tunafanya demo farm, tunajaribu kupanda crop resilience crops zenye zitaweza kusaidia, at least itakuwa ni hiyo demo farm itahusisha the young generation wenye ni 4K class, wao wanaweza kuja kusoma hapo.
Ili waweze pia kwenda kuadopt na kufanya hivyo hata kwa mashule. Ni pendekezo nzuri pia pesa ikiongezwa na pia vikundi ziweze kuongezeka. Hata pesa ikiongezeka, tukiongezewa kama vikundi, hata vikundi ziongezeke, upate watu wenye wanafanya hiyo mambo ni wengi, at least iweze kufikia the bigger society.
Before you go to something on work plan, we have books per group. Each group will just pick one because it's what we used to approve. Each group will just take one. Lynn, who is giving this? Nursery. We are buying seedlings worth 10 million from young people. Tumesema hakuna contractor na masuppliers na matenderpreneur wanaleta. We are buying from young people. So kama wewe uko hapa na unajua uko na nursery iko well graded, certified nursery, kakuja kwetu, we shall buy from you. Hii si ati ni mchezo, hii ni kitu iko live. And that is what the governor has said. Anataka to buy from the youth nursery. So please go do something out there. If you know young people in Muminji, Kiambere, who can supply, wako na miti tunaweza enda tununue ya kupanda huko kwenu. Unajua juu ya mti, let me tell you something about a seedling. Huwezi nunua mti Kiambere ukuje upande hapa. Si ndio? Hiyo mti inapatanga shock na haitafanya kazi. So kama tuko Kiambere tutanunua Kiambere, kama tuko Muminji, Gangara, Kithie, Karambare tutanunua kutoka huko kwote, si ndio? So if you are doing anything, any activity that you want us to support you, you have nurseries you want us to come and buy, we will come and buy from you, and it will be planted within the communities.
Asante, wapigieni makofi mazuri vijana hao. Wow, mpigieni makofi mazuri.
I am a climate champion from Embu County, and this title that I have is Miss Tourism Africa, where I was supported by our governor, Her Excellency as Honorable Cecily Mbarire.
I have formed an environment club in my institution. I've taken part in 3 nursery raising, tree raising beds and tree planting events that I mobilize the young people to take part in.
Do something. You never know who will impact. And we celebrate the small steps that you've taken, Grace and your group. Congrats. Walikuwa na farm moja noma sana. So in her space, those lines you see, you can imagine hiyo stair iko na around 6 gardens vertically, and on this other side 6 gardens. If you were to do that same farming on a flat land, you'd only have 6 lines.
1, 2, 3, power! Vijana.